Fanya matendo yake yanatisha kama nini.
Shukuruni Mungu. Shukuruni Mungu.
Kwa kazi alizofanya.
Aliyofanya, shukuruni Mungu. Aliyofanya.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Amina, amina. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya kwa maisha yangu. Amen. Amina. Mungu ni mwaminifu, ametenda juu ya familia yangu. Sijui hata nisemeje, ila niseme Mungu tu ashukuriwe. Kwanza nishukuru Mungu kwa matendo, ametupa uzima, ametuwezesha sisi wote kufika mahali hapa, ni neema yake Mungu. Amen. Amina. Nipende kushukuru baba yangu askofu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Jamani, tuna baba ambaye hachoki. Nimemsumbua lakini alikuwa tayari kwa kila wakati. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana. Umetuombea, umetushauri. Amina. Mungu akubariki sana. Pia nipende kushukuru wachungaji wasaidizi wote. Mungu awabariki. Nishukuru na mama mwasisi. Ni mgeukie mwenyekiti wangu wa maombi. Jamani, huyu ni dada yangu. Ni mwenyekiti wa maombi pia ni dada yangu. Mungu akubariki sana. Maana ilikuwa kikichoma na kupigia simu usiku nakimbia. Mungu akubariki sana. Umefanya kazi kubwa pamoja na kundi lako la maombi. Niseme Mungu awabariki sana. Na mama yangu Maria, Mungu awabariki sana. Nishukuru vikundi vyote vya kanisani. Mungu awabariki kanisa zima kwa ujumla. Mungu awabariki. Sina mengi ya kuongea, na wala niseme tu Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana. Mungu amefanya makubwa katika maisha yangu. Ilikuwa mwaka juzi, Mungu alinipa kwa muda mfupi akaninyang'anya. Ilikuwa siku ya Jumapili. Mungu akasema, sikuachi mwanangu, nitakupa. Akanipa tena kwa ujumla, akanipa tena siku ya Jumapili. Namshukuru Mungu sana. Sana sana sana.
Haleluya. Utasubiri kidogo. These are technical issues. Haleluya. Ndio, alikupa siku ya Jumapili.
Alinipa siku ya Jumapili, akaninyang'anya siku ya Jumapili na akanipa tena siku ya Jumapili.
Amina, amina.
Ninamshukuru sana huyu Mungu. Alinipa mtoto wa kike mwaka wa juzi, akaninyang'anya, akanipa tena mtoto wa kike mwaka huu.
Umerejeshewa. Haleluya.
Nina furaha kubwa sana sana sana. Ninawashukuru mchungaji na mama mchungaji hukuniacha. Jamani, katika changamoto niliyopita kwenye hii mimba siwezi kuzungumza. Nilishindwa kutembea. Nilikuwa nikisema jamani, sijiwezi. Mnamwambia huyu Mungu. Mme wangu, maana sasa ni mme wangu pande zote, ni mme, ni kiongozi. Nashukuru sana sana, sijui hata nisemeje. Iwe saa 8 za usiku, iwe saa 6, iwe saa ngapi, mimi huku vimekataa. Yuko wepesi sana kufika mahali pale nyumbani na kumuuliza huyu Mungu, Mungu shida nini? Na Mungu akitoa majibu. Nashukuru sana viongozi wote wa kanisa, hamkuniacha. Ninawashukuru sana wamama. Jamani, wamama mpo? Mungu awabariki sana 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 sana. Kwaya, jamani, bado sijaacha, nipo.
Ay, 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 ay.
Changamoto za maisha nipo. Ni maisha tu na changamoto nilizozipita. Namshukuru Mungu sana sana. Mungu awabariki jamani, kanisa zima. Sijui hata nisemeje. Nina furaha sana sana sana.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nimeleta zawadi jamani.
Huyu anaitwa Mercy. Mercy au Masia? Hebu pronounce, inaonekana kama lugha ya Kifaransa. Merci.
Anaitwa Merci.
Merci.
Yeah, Merci.
Merci. Unaitamka Kifaransa zaidi, merci.
Merci.
Hallelujah. Amen. Basi kanisa, simama juu, tutakwenda kumwomba Bwana. Omba pamoja nami kwa ajili ya familia ya mtumishi wa Mungu Gesha, mkewe Upendo, kwa ajili ya mtoto Mercy ambaye ni uthibitisho ya kwamba Mungu hurejesha. Kwa rehema zake anatufunika. Tuombe. Wewe ni Mungu uliye hai, na hii ni sauti ya mtumishi wako, wewe uliye kuhani mkuu. Ninaomba nisimame patakatifu pako, nisimame na familia, nisimame na kanisa lako.